Huko Instagram ni kwamba picha za Tanasha na Diamond Platnumz zimesambaa sana kutokana na tetesi kwamba wawili hao mapenzi yamekwisha. Hilo ni kutokana na vitu vingi sana ambavyo vimetokea katika mapenzi yao kati ya Diamond Platnumz na Tanasha, ambapo siku hii ya leo bwana, siku ya jana jioni kulikuwa kuna tetesi zimesambaa kwamba Tanasha Donna Oketch ambaye ndiye baby mama wa Diamond Platnumz, yani mama Naseeb Junior, ni kama vile amewa unfollow wale watu ambao wako karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, yani watu ambao ni wa muhimu sana kwa Diamond. Yani hapa namzungumzia dada wa Diamond Platnumz, Esma Platnumz, na pia vile vile amemunfollow na mama Dangote, yani mama mzazi wa Diamond Platnumz. Ukiachana na hilo, pia kuna vitu vingine ambavyo vinaashiria kabisa kwamba mapenzi kati ya Tanasha na Diamond Platnumz yameisha. Ni kutokana na issue nzima ambayo imetokea kwamba Tanasha amefuta picha zote ambazo alikuwa ameposti kuhusiana na Diamond Platnumz, na pia kuna posti ambazo ameziweka katika ukurasa wake wa Instagram ambapo zinaonyesha kabisa kwamba jinsi gani anajutia kuwa na Diamond, anaonyesha kabisa kwamba hayuko pamoja naye tena. Na pia ukiachana tu na posti, na pia vile vile aliweka katika Insta story yake pale juu aliweka maneno fulani hivi ambayo kiukweli yanaonyesha kabisa kwamba alikuwa ametibuka na amechukizwa na vitu ambavyo vinaendelea kati yake yeye na Diamond. Kuna vitu vingi sana vimekuwa vikitokea, nitakusomea baadhi ya posti ambazo ameposti Tanasha, na pia vile vile vitu vingine ambavyo vimetokea ni kama kwa mfano vile kama unakumbuka ni kwamba Diamond hakuhudhuria katika ile party ya uzinduzi wa EP ya Tanasha Donna kule Kenya. Kuna tetesi pia kibao ambazo zinakuwa zinasambaa katika mitandao ya kijamii na sehemu nyingine tofauti tofauti ambazo zinahusiana na Diamond Platnumz kuwa na wanawake wengine au kuwa na watoto nje ya mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi, yani mahusiano mapya ukiachana yale ya zamani, lakini pia vile vile kuna tetesi ambazo zimeanza kusambaa kwamba Diamond Platnumz amewapa mimba wanawake wengine, na hivyo ni vitu ambavyo kwa muda mrefu sana Tanasha alikuwa akivipuuzia, lakini inaonekana kama vile kwa sasa hivi mambo tunaweza tukasema kwamba maji yamefika shingoni. Penzi la Diamond Platnumz na Tanasha Donna Oketch limekuwa likipigwa vita na watu wengi sana, ambapo watu wengi sana ukifuatilia mitandaoni katika page za Instagram ni kwamba kwa design kama vile watu wamekuwa kama wakisherekea. Kuna baadhi ya page za udaku zimekuwa kama vile zikisherekea kitu ambacho kimehappen kwake Diamond Platnumz na Tanasha, wawili hao yani kuingia katika malumbano ambayo inasemekana kwamba wanaweza wakawa wameachana. Naam, ambapo watu wengi sana wamekuwa wameposti picha zimesambaa sana katika mitandao ya kijamii zikimuonyesha Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, alafu zinakuwa zinawekewa caption fulani hivi ambazo zinaashiria kabisa kwamba wawili hao wameachana. Moja kati ya posti ambazo ameziweka Tanasha, ukiachana tu na kwamba amefuta picha ambazo zinahusiana na Diamond katika page yake ya Instagram, na pia vile vile amewa unfollow watu wa karibu sana na Diamond Platnumz. Na kama unakumbuka vizuri ni kwamba Esma Khan alishawahi kuzungumzia issue nzima ya Diamond kuwa kuhusiana na watu ambao Diamond Platnumz anadate nao. Alishawahi kusema kwamba katika maisha ya Diamond tokea anatoka ni kwamba familia ndiyo kitu ambacho kimekuwa kikimsupport. Hicho ni kitu ambacho kila mtu anaweza akawa anafahamu kabisa kwamba kipindi una haso waga familia ndio inakusupport sana, lakini ukishakuwa na mafanikio ndipo watu wengine nao wanaanza kukusupport. Kwa hiyo hicho kitu alishawahi kufunguka Esma Platnumz katika moja kati ya interview ambazo alishawahi kufanya. Alisema kwamba yeye akiwa kama watu wa familia uaga, kwa sababu alishawahi kuulizwa kwamba inasemekana kwamba nyinyi mnamchagulia Diamond Platnumz mtu wa kuwa naye katika mahusiano, akasema hilo inawezekana ikawa ni kweli au inawezekana ikawa si kweli, kutokana na kwamba ukizingatia ni kama vile familia ndiyo kitu ambacho kilikuwa kinamsupport Diamond tokea mwanzoni, na kama anapotea lazima wamwambie. Na kwa hiyo kama atatokea mwanamke ambaye hatakuwa na manufaa makubwa au atakuwa ana athari kadhaa za hapa na pale kwake Diamond Platnumz, au ambaye atakuwa anajitahidi, atakuwa anaingia katikati ya mahusiano ya Diamond na familia yake, basi yeye na mama Dangote lazima wamkalie kikao na ataondoka.
So hicho ndo inaonekana kama vile design kama ndo kimeanza kuhappen kwake Tanasha Donna Oketch baada tu sasa hii ya ku-unfollow wawa watu wawili, baada ya ku-unfollow Mama Diamond na pamoja na Esma Platnumz, hii inaweza ikawa kwamba kweli kabisa kuna tatizo hapa kati, sio bure. Lakini ukiachana na hilo, kuna posti ambazo ameziposti Tanasha ambazo zinaashiria kabisa kwamba wawili hawa hayuko nao sawa, kitu ambacho kinaweza kikapelekea kusababisha athari zaidi katika mahusiano yake yeye na Diamond. Tanasha ameposti kwamba hapo jana kupitia ukurasa wake wa Instagram aliposti kwamba God remove people in your life because he heard a conversation you didn't hear and he saw things you did not see. Akaweka pale emoji ya king. So kitu ambacho kimehappen ni kwamba kwa posti hiyo hapo anamaanisha kwamba maana aliweka picha ya studio and then akaweka hiyo posti, lakini katika hiyo posti ameandika kwa Kiingereza, lakini kwa Kiswahili naweza nikakuambia kwamba nikatafsiri kwa Kiswahili anamaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anaondoa watu katika maisha yako. Mwenyezi Mungu anaondoa watu katika maisha yako kwa sababu amesikia maongezi ambayo wewe haukuyasikia, na pia vile vile ameona vitu ambavyo wewe haujaviona. Naam, hiyo ndo posti ambayo ameweka Tanasha Donna Oketch katika ukurasa wake wa Instagram, akimaanisha kwamba Mwenyezi Mungu anaondoa watu katika maisha yako kwa sababu amesikia vitu ambavyo wewe haukuvisikia na ameona vitu ambavyo wewe haujaviona. It means kwamba Mwenyezi Mungu ameondoa baadhi ya watu sasa hivi katika maisha ya Tanasha Donna Oketch kutokana na kwamba Mwenyezi Mungu amesikia vitu ambavyo Tanasha hajavisikia. Yani it means kwamba hao watu ambao wameondoka katika maisha yake kwa sasa hivi au watu au mtu ambaye ameondoka katika maisha yake kwa sasa hivi ni kwamba alikuwa anazungumza vitu ambavyo sio vizuri kwa Tanasha ambavyo yeye mwenyewe Tanasha hajavisikia, lakini obviously tunakuwa tumeshaelewa kwamba obviously atakuwa amesikia kitu ambacho yeye hakijampendeza, na ndio maana watu fulani hivi sasa hivi ana tena mahusiano nao, yani au wameondoka katika maisha yake. Na pia vile vile amesema pia Mwenyezi Mungu anaondoa watu katika maisha yako kwa sababu ameona vitu ambavyo wewe hujaviona. It means kwamba kuna vitu ambavyo vinaendelea nyuma ya pazia, chini ya carpet, ambavyo Tanasha yeye hajaviona, lakini anahisi kwamba kweli vimehappen. Kwa hiyo it means kwamba kuna uwezekano labda Diamond Platnumz amemchiti na vitu vingine kama hivyo, ndio vitu ambavyo yeye Tanasha hajaviona, yani hajavishuhudia like live, lakini vimehappen. Kwa hiyo moja kwa moja watu kuondoka katika maisha yake sio kitu kibaya sana kwake, kama alivyoposti katika hiyo posti hapo alivyosema, ni kwa sababu kuna vitu ambavyo vina happen, Mwenyezi Mungu ndo maana anamuondolea baadhi ya watu katika maisha yake. So that's what happened. Hicho ndo kitu ambacho kime happen na hicho ndio kitu ambacho Tanasha ameposti siku ya jana. Lakini hakuishia hapo, kuna posti nyingine tena Tanasha aliiweka juu pale katika Insta story yake ambayo pia ina walakini, inawezekana kwamba kukawa kuna kitu ambacho kimehappen pia kimesababisha aweke posti ile. Yani vyote hivi vinaashiria tu katika swala lile lile moja kwamba kuna uwezekano kwamba Tanasha akawa ameachana na Diamond Platnumz. Posti hiyo ambayo imeandikwa pale juu inasema hivi. Naam, aliandika hivi hiyo post pale katika Insta story yake kwamba aliandika kwamba having a clean heart is priceless because it's more value than not even money can match up to its standards, akimaanisha kwamba kuwa na moyo msafi ni kitu ambacho cha thamani, ni kitu cha bure kabisa, kwa sababu ni kitu ambacho kina thamani zaidi hata ya ule uthamani wa pesa. Hapa amezungumzia issue nzima ya kuwa na moyo safi. Sasa hapo hiyo nayo inawezekana ikawa ni dongo ambalo limeenda moja kwa moja kwa Diamond Platnumz. Kama Tanasha ameandika kwamba kuwa na moyo safi ni kitu cha bure na chenye thamani zaidi, hata pesa haiwezi ikamachi kwa ile standard yake. Kwa hiyo alikuwa anaonyesha kwamba vile kuwa na moyo safi ni kitu cha thamani sana. It means kwamba hii hapa ilikuwa inaenda moja kwa moja kwake Diamond Platnumz kutokana na vitu labda ambavyo amevifanya Kwa Tanasha ambavyo kwa sasa hivi Tanasha amevigundua. So hicho ndo kitu ambacho kimehappen. Kwa hiyo kutokana na posti hizo basi, kutokana na hizo posti mbili ambayo moja aliiposti katika Insta story yake pale juu na nyingine akiwa ameiposti katika ukurasa wake wa Instagram kwa kawaida, na pia bila kusahau zile issue nzima za kufuta picha na kuunfollow mama Diamond Platnumz pamoja na binti yake Esma Platnumz, ni kitu ambacho kina watu wameconclude au kuconnect dot na kujua kabisa kwamba wawili hawa yani Diamond na Tanasha hawako pamoja tena. Na pia ukiachana na hilo, kuna issue tena nyingine ambayo inaendelea, watu katika peji za udaku wameandika kwamba kwa sasa hivi anatafutwa mwanasheria kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba baadhi ya vitu ambavyo wanashare kati ya Diamond Platnumz pamoja na Tanasha, yani kama vile mtoto na baadhi ya mali ambazo wawili hawa wanashare pamoja, ni kwamba ziweze kugawanywa. Kwa hiyo anatafuta mwanasheria na vikao vinaendelea kwa ajili ya issue hiyo. Hapo ni kwamba kama vile mwanadada ameamua mazito, yani ameamua tu afanye hivyo liwalo na liwe, lakini inaonekana kama vile ndo mapenzi basi. So dondosha maoni yako katika comment section, bwana, dondosha maoni yako katika comment, na pia vile vile hakikisha unakuwa karibu na channel yetu ili usiwe unapitwa na update zaidi kwa kubonyeza sub alama nyekundu iliyoandikwa subscribe hapo chini na kubonyeza kengele ili unapata notification pale au unajuzwa tu mara baada tunapoposti video mpya. Na pia vile vile hakikisha tu unatufollow kupitia ukurasa wetu wa Instagram @drama_tz, Drama Gang. Mimi naitwa Pablo Montana. I'm out.